Habari za kitaifa. Wakazi wa eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam wameitaka serikali kuwawekea mpango sahihi wa makazi ya uboreshaji wa miundombinu ili kuepukana na adha ya mafuriko, hasa kwa kipindi hiki ambacho mvua zinatarajia kuanza. Sheila Mkumba ana taarifa kamili.
Kilio hicho kimetolewa na wakazi wa mtaa wa Mtambani A kata ya Jangwani kutokana na kutoelewa utaratibu waliopewa wa kuhama makazi hayo ili kuipisha eneo hilo ambalo huwa ni tatizo katika kipindi cha mvua. Wakizungumza kwa niaba ya wenzao, wakazi hao wamelalamikia serikali kutowawekea mpango sahihi na uboreshaji wa miundombinu ya eneo hilo.
Walengwa hatujapata viwanja. Viwanja wamegawiwa watu baki, na watu wenyewe kama watu watatu wanne tu ndio waliopewa viwanja, sio wakazi wa mabondeni. Kwa hiyo wakazi wa mabondeni sisi hatuwezi kuondoka kwa sababu sehemu ya kukaa hatuna, na hatujagoma kuondoka, tunahitaji kuondoka, lakini isipokuwa watuwekee mazingira mazuri na sehemu nzuri, sisi tutaondoka. Ikishindikana basi watuboreshee miundombinu, sisi tuendelee kuishi huku kama raia wengine.
Kama serikali wanataka eneo lao, basi sisi watutafutie chetu tuondoke. Watutafutie nini? Chetu tuondoke, tuwache eneo lao. Manake ile eneo ni la kwao, sio la kwetu. Na wakidai kama sisi eti tumekaa hapa kuvamia, tokea tupovamia serikali ilikuwa wapi? Kukaa mtu miaka 20, wewe serikali upo, mtu anavamia miaka 20, wewe uko wapi?
Azam TV ilipata fursa ya kuonana na uongozi wa eneo hilo ambao ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ali Sultan na katibu mwenezi Ramadhani Mohamed, nao wamesema kuwa wamejitahidi kukabiliana na changamoto hiyo, lakini wamekuwa wakikosa ushirikiano kutoka kwa serikali.
Sisi tumejitahidi mfereji kama unavyoona kule, lakini raia ni raia, huna nguvu, huna vifaa. Tumejitahidi kutoa mfano ki serikali yetu kubwa ituangalie kama vile kuangalia Shinyanga, tugie support kidogo, haya maafa yatakuwa yana nafuu.
Wenyewe kama sisi wenyewe tumeanza jitihada za kuanza kufanya usafi wa mifereji kwa kusafisha, lakini kwa sababu nguvu yetu ni ndogo na tuna mifereji mikubwa ambayo inayotuzunguka, kama ningeishauri serikali ingeweza kutusaidia katika hiyo mifereji mikubwa baada ya sisi kuboresha hii mifereji midogo, nafikiri hata hayo mafuriko yatapokuwa yamekuja, labda iwe imetokea ni gharika, lakini maji ya kuingia na kutoka yataingia na yatatoka bila matatizo ya aina yoyote.
Wakazi wa eneo la Jangwani wamekuwa wakikumbwa na mafuriko mara kwa mara mara baada ya mvua kunyesha na kusababisha madhara makubwa kwa wakazi wa eneo hilo. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.